Vipi?
Poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Leo mna vibe, mbona kama leo ndo siku ya mechi?
Kama kawaida bila kuchoka, Simba ni yetu, kila ilipo tupo, ilipo Simba na si tupo.
Sawa, vipi?
Poa kabisa kama mazuri kabisa.
Mambo mazuri. Umepoa sasa hivi?
Sijapoa wewe. Unaonaje mimi poa kweli? Cheki jasho inapotilika, hiyo ni kupoa? Wapi sijapoa mimi.
Hivi kwanza hamasa hii inawapa vibe kiasi gani kuelekea kesho kutwa?
Ese hamasa inatupa vibe kubwa sana, inatufanya tujue ukubwa wa Simba mpaka dakika hii yani. Ahmed Ally tunamkubali sana kwa jinsi anavyozidi kutuhamasisha mashabiki na sisi tunazidi kuhamasika yani. Tunazidi kuipenda Simba yetu aisee.
Kila mnapopita mnapokewa vizuri.
Vibaya mno yani, tumeanza kwa Bichi tumepokewa, Mbezi jana tumepokewa vizuri, tumekuja hapa Manzese tena balaa useme yani. Yani raha Simba aisee yani.
Bana, kuna kitu ambacho kinaendelea mitandaoni. Wengi wanazungumza sana kuhusiana na rangi zile, wanasema hizi rangi vipi? Wewe mwenyewe mnasemaje kwanza? Hizi rangi vipi? Alafu upande wa pili wanazungumza sana.
Yaani kwanza nikwambie kitu, hao wanaolalamika kwanza ukumbuke waliandika barua shiriki ya mashindano, wakaambiwa haya mashindano sio kama unaomba kazi. Kwa hiyo swala la rangi pia narudi hapo hapo kwamba waulize, wameingia makundi juzi, jezi yao waliovaa hapa haina Total Energy hapa. Ile alama ya nini ile?
We.
Sasa wao wanaingiza ubaya kwenye mashindano ya watu kwamba kuingiza mambo mengine, lakini sio ukweli. Ile ndo alama ya mdhamini wa kafu ule. Yaani wewe ukiwa kwenye mashindano ya kafu lazima uwe na alama ile pale. Na hayo mambo wanasema sijui upinde vipi. Ile mambo kwenye upinde hamna rangi nyeusi, lakini pale kuna rangi nyeusi. Kwa hiyo wanatia ubaya tu kwa sababu wamekosa nafasi. Yote hiyo ni chuki tu.
Mwenzangu wewe unasemaje? Haya ni maneno ya mkosaji tu ama una kitu kingine?
Mimi la kuwajazia hapo ni maneno ya mkosaji, lakini lazima angekuwepo singeona hizi porojo. Na wanaongea kila kitu ili kututoa mashabiki mchezoni au kuwatoa wachezaji wetu mchezoni. Hicho kitu wamefeli. Yale ni maneno ya mkosaji. Unapoenda kununua kanga siku zote hauwezi kukosa maneno kwenye kanga. Lazima kanga utakuta na maneno.
We.
Ukikuta kanga haina maneno, ujue bati imepata kile kitu ambacho ilikuwa inahitajika. Wao wamekosa.
We, limekuwa dera hilo.
Yani kama kanga ila maneno yoje dela tena. Kwa hiyo watu wache yani, wazungumze maneno yote, upinde, mshale, sisi tunajua kwamba tumeenda kushiriki mashiriki ya African Cup basi.
Sasa. Wewe unataka kusema nini?
Yaani kingine ni kwamba wakumbuke anayedhamini ya mashindano ni mtu kutoka kule Warabuni kwenye Uislamu kule.
Saudia.
Sidhani kama kule Saudia, sidhani kama Saudia kuna watu wanasapoti mambo ya aina hiyo. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hizo rangi wanazozijua wao waendelee kuziamini hivyo hivyo, kwa sababu mara nyingi unajua, yani ukiwa na roho mbaya lazima uwe ukose akili. Yani huwezi kupewa vyote, upewe roho mbaya na akili, hapana. Hawana akili na ndio maana wanakosa kumbukumbu kwamba wanachokiongelea hawana ushahidi nacho, wanachokiongelea ni chuki ya wazi kabisa, na yenyewe pia ukweli wanao moyoni kwamba hicho kitu hakipo. Wanajaribu tu kutiatia doa, lakini si hatusikilizi. Akili yetu iko Jumamosi tunaenda kumnyoa Ahly.
Ijumaa.
Ijumaa tunaenda kumnyoa Ahly, tunamalizana naye hapa. Tukienda Misri kule tunaenda kurelax, kulinda matokeo yetu.
Hivi nyewe mkitazama mkichakachua kile kikosi chenu mnakitazama mnapangua unaweka huyu. Mnatoboa. Nikianza kwanza na wewe, unatoboa?
Tunatoboa. Sasa wewe mbele ya Robertinho wewe unaachaje kutoboa? Wewe unavyomuona yule kocha ana mipango mingi sana.
Ukipangua ukitoa Miquissone ukiweka nani Chama nani mnatoboa?
Yaani yoyote kocha atakayeanza naye basi amini Simba, yani kwamba asilimia lazima tunahitaji, sisi tunahitaji ushindi kivyo vyote vile. Yoyote atakayepangwa anajua kabisa Simba wanahitaji nini. Kwa hiyo lazima tutatoboa kwa staili yoyote ile.
Kumbuka wakina Inonga anakwenda kumkaba Pestau.
Hata kama wanaenda kumkaba Bestau, Inonga huyo anajua kashawakaba watu sana pale Morocco. Jiji la Morocco. Kuna watu walianza kuswali Muhammad wa tano pale.
Mohamed watano pale.
Kuna watu walianza swala pale pale, msikiti ukaanza pale pale. Huku watu ni chuma inaenda dakika 80 hiyo. Watu wakaanza swala pale pale uwanja mzima. Enock Inonga, kuna bulu chuma chuma. Wanamuita Babu Onyango, wako pale nyuma. Waliwaswalisha watu pale.
Alikata umeme.
Hata kukata umeme pale walikata kukawa kimya. Wale si wazee wa kelele sana. Lakini tulizima pale. Tuliwazima wakawa kimya. Hicho hicho kilichotokea pale kitatokea Benjamin Mkapa. Ndio maana Al Ahly wamechukua full mkoko. Wamehakikisha wale wachezaji wao walienda kwenye timu za taifa, wamewatumia pasipoti mapema waje waungane pamoja na timu, kwa sababu wanaujua vyema uwanja wa Lupaso jinsi wanavyopata shida kupata matokeo.
Hapo hapo. Hapo hapo mimi najazia, sawa?
Ndio.
Umeongelea kwamba Ahly sijui wao kikosi chao cha gari na nini. Yaani mimi nataka nikueleze kitu.
Ndio.
Kweli Ahly haipingiki, wametuzidi kwenye hela, sio uwezo uwanjani. Ushanielewa? Ukiwa na hela hata sasa hivi unaweza ukaingia hoteli kubwa ukanywa chai, ukauziwa kikombe 2000, alafu mwingine akaingia kwenye mgahawa akauziwa kikombe cha chai shilingi 100, ambao chai Sukari, majani, sijui tangawizi ni yale yale.
Ni yale yale.
Iko hivi, Ahly wamechukua Anthony Modeste kutoka Dortmund, wana Tau, wana Dieng na wana mastaa wengine na wanalipa ghali. Sisi tuna wachezaji wetu tunawalipa bei ya Kitanzania, lakini ni wakubwa. Niwakumbushe sasa kwamba hii vita kwanza, hii mechi inatazamwa hii na dunia nzima. Kwanza ni mechi ya ufunguzi, ni mashindano mageni, nimeshikia hata mzee Wenger anakuja Tanzania. Sasa nataka nikwambie kitu. Modeste ashacheza Dortmund pale, pale Iduna Signal Park kwenye uwanja wa Dortmund. Yeye ashajulikana sana na mashabiki wengi, sawa bwana. Hasa huku tuna Kibu, tuna Baleke ambao wenyewe wanataka kujitangaza kwenye mechi hiyo. Tunajua wachezaji mpira ni biashara yao, ndio kazi yao. Ushanielewa? Yule Modeste anatafuta namna ya kustaafu, anatafuta mafao. Kibu anajitafuta na Baleke ili dunia iwaone. Wao nataka uniambie wataonyesha, yani wataonyesha uwezo wa hali yao yote pale kwa Mkapa, kwa sababu dunia itakuwa inafuatilia. Kwa sababu nikwambie kitu. Duniani kwenye mashindano makubwa hata World Cup, mechi zinazofuatiliwa mara nyingi ni mbili tu. Mechi ya ufunguzi wa mashindano na fainali. Hiyo lazima uangalie, utake usitake lazima uangalie. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa wachezaji wenyewe pia wanajua. Na ndio maana sisi mashabiki tunataka, umeona hii vibe tulioanza nayo hii, ndio vibe ambayo tunaenda nayo. Kwa sababu gani? Mchezaji ni binadamu. Anapokuwepo pale uwanjani kuna muda naye ana mawazo yake ya nje ya mpira. Sasa lakini unaposhangilia dakika zote unamkumbusha kama yuko kazini na yeye anapambana, hajisahau. Lakini tukikaa pale tunasubiria matukio, kapiga chenga tunakaanga chips, ile inakuwa sio. Tushangilie mwanzo mwisho, tuwakumbushe wachezaji majukumu. Naamini pale pale kwa Mkapa Ali tunamnyoa, kwa sababu watu wanasema sijui Ali kumfunga. Tuna mambo mawili, ni kumfunga Ali na kumtoa kwenye mashindano.
Ile la kushangilia hilo, nyie mashabiki waga mna tabia, mnashangilia magoli, mnashangilia chenga, vile viudambu udambwi. Udambu udambu tukianza
Tumetofautiana. Kuna wanaoshangilia chenga na kuna watu wengine huwa tunashangilia mwanzo mwisho. Kuna vikundi na vikundi huwa tunashangilia mwanzo mwisho.
Ni mwanzo mwisho.
Sawa. Hatuwezi kushangilia kama unavyojua kwamba huyu mpaka chenga au kapiga tobo ndo tushangilia, hapana. Ukija kabla magoli VIPB pale kipenga cha kwanza mpaka cha mwisho tunashangilia mwanzo mwisho. Ukija nyuma ya goli kule wazee wa hamasa kule ni mwanzo mwisho. Ukija pembezoni mpira pesa ni mwanzo mwisho. Lakini kuna wale mashabiki wanaokuja pale kwanza kucheki game, sawa, wale ndio wanaitikia hey, hey, hiyo hapa. Sasa wale sisi hatupo huko, sisi ni